Na washabiki wengine nimekutana nao hapa, nao pia tunawasikiliza wana maoni gani kuelekea katika mchezo hii miwili ambao inatukabili weekend hii. Simba Sports yeye ataanza Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga Afrika siku ya Jumapili akiwa nchini Sudan Khartoum. Eh bwana, anko za asubuhi.
Salama.
Umeamka?
Nimeamka salama.
Hebu tuambie kwanza, tuanze na huu mfupa mgumu ambao kila mmoja anaamini hauwezekani, lakini wengine wanaamini unawezekana. Wewe utuambie unaitwa nani na maoni yako ni yapi?
Asemi naitwa Agustino Njau, ni shabiki wa Simba. Nafikiri Yanga wamebugi. Yanga hapa wangetakiwa washinde, sio chini ya goli 3, kwa sababu Waarabu wana fitna. Waarabu, ile timu ni ngumu, ile timu ni kali. Kwa Yanga bado sana, kwa sababu unaona kabisa Kibwana Shomari, Kibwana alizidiwa na yule bwana. Yule bwana ana akili. Alafu beki yao Dickson Job ni mfupi. Sawa? Kwa hiyo yule kocha Ibenge alivyoona upungufu wa wale, ikabidi amtume yule afanye sabu ya mapema. Kaambia kakae pale pale. Uliona goli tayari. Sawa? Wakafunga kwa sababu anajua kule kwa hawatoki. Hapo ule ni uwanja nyumbani, amezoea nyumbani bana. Sawa? Kwa hiyo Yanga ajiandae na shirikisho.
Wewe hauna chochote cha kumshauri afanye nini ili aweze kupindua?
Yanga ni bado sana, kwa sababu anasajili kwa ajili ya kumfunga Simba tu, sio kwa ajili ya kwenda kucheza mabingwa. Mabingwa anaingia, mashabiki wanataka acheze mabingwa, lakini wao hawana hilo, wanataka wamfunge Simba.
Lakini nyinyi pia hii nyinyi pia hamtaki kumfunga yeye Yanga.
Yaani kwamba Simba wana eji kubwa. Simba kwamba haya mashindano ya championi wao wameingia mara nyingi na wanaenda wanarudi na mafanikio. Mnaona wanarudi na hela au sio bana? Na wanapiga hatua baada ya hatua. Wewe sema wanakuja kubugi kwenye usajili. Wale wachezaji ambao tegemeo, ambao wangetakiwa wabakishe waende kwenye mabingwa ili wafike hata finali. Wanauza kama ulivyoona Miquissone, Chama, Bahati Chama karudi. Miquissone akirudi tena msimu huu dirisha dogo. Miquissone, finali baba tunacheza sisi mabingwa.
Unafikiri kwamba Miquissone atarudi?
Yani hilo lipo. Yule ni mchezaji na alikuwa na mapenzi na Simba. Nafikiri tunamwambia Ishadha aje nyumbani, pale ni nyumbani. Na Yanga wanamjua vizuri.
Sawa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.